Yes, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha mahusiano, Love Disaster. Sasa leo niko na Bwana Onesmo.
Na asante, mimi nimefurahi kuja Manara TV.
Onesmo, karibu sana ndugu yangu. Okay.
Mnafanya vizuri, mnatukimbiza.
Onesmo, unafanya kipindi kikubwa sana Lavidavi pale Wasafi, na watu wengi wamekufahamu sana kupitia hapo. Na nimekuwa nikiona una engagement kubwa kutokana na elimu unayokuwa unatoa ya mahusiano kwenye mitandao, kwenye ukurasa wako wa Instagram. Unafanya kitu kizuri sana. Nikasema nimkaribishe siku moja kwenye kipindi hapa azungumze na watu, atoe ushauri, lakini pia tujadili topic tofauti tofauti za mahusiano. Bwana Onesmo, najua wewe umeruka mishale mingi sana.
Mpaka nimeoa.
Yani umekwepa mishale mingi sana. Na ukiona mtu ni kijana kama wewe ameoa, maanake amefanya mambo yake yote.
Kaona sasa.
Kamaliza akasema, kumbe hamna faida, acha nioe. Uliwaza nini?
Kwanza mimi sikupanga kuoa. Sikukaa nikapanga ngoja nioe.
Okay.
Alafu sikushauriwa na mtu kuhusu kuoa. Mara nyingi watu wengi wanakuja kwanza kulaumu watu baada ya kuoa. Mimi nimekaa kwenye mahusiano na huyu mwanamke ambaye ni mke wangu sasa.
Ulinishauri.
Nikiwa na mahusiano na wanawake wengine wengi, yeye yupo.
Okay.
Yaani hivyo. Lakini nilichokuwaga naambulia ni kukosa amani. Yaani kigongwa hodi kaka. Nani?
Majuma wewe.
Hapa ndani nipo na chuma.
Alafu nje kuna chuma.
Nje hodi imepigwa. Nilikuwa ikanilazimu nitoboe mlango. Nikifanya hivi hivi lazima nione usoni.
Ukikuta kijua.
Nikijua nikiona sasa hili gauni, ufafanuzi unaandaliwa. Lakini nikaenda na maisha yangu nikajikuta sina amani.
Okay.
Sasa nifanyeje? Katika fungu la ile timu yangu pale, who is the best?
Okay.
Mimi napenda kuongea real ili tujifunze.
Kumbe ulikuwa na timu ya mpira?
Nilikuwa na wanawake tofauti tofauti.
Okay.
Yule wa kwangu alipata credit kwa sababu aliwazidi wenzake akili.
Okay.
Kivipi? Yani ni mwanamke ambaye alikuwa anataka niwe smart kwenye matumizi ya pesa,
Okay.
kujielewa, aina ya marafiki.
Okay. Ndio.
Au wengine ilikuwa ni bata. Akipata milioni anakuambia tuenzetu Zanzibar, twende wapi? Huyu wangu akipata milioni, mimi vikoba nimejua kutoka kwa mke wangu.
Okay.
Vikoba. Kwa hiyo yani kaniambia unapata hela lakini huna maendeleo.
Ukisikia.
Kwa nini? Twende vikoba. Kaenda sasa nikaona okay, nimsogeze karibu. Nikawa delete yote, nilichukua line tu nikavunja, nikahama eneo nililokuwa nakaa. Kwa hiyo hamna aliyekuwa ananipata, hata tuliwachana labda ndo anajua leo hii hapa kwamba huyu jamaa tuacha kwa staili.
Sasa mkikutana inakuwaje? Maana da ndogo sana.
Sijawahi kukutana na ex wangu yoyote.
Okay.
Na wala sijawahi kumfikiria ex wangu yoyote kwa sababu mimi niwaambie watu, yani kumrudia ex ni kama kutegua bomu.
Kufanya nini?
Kumrudia ex wako ni kama kutegua bomu.
Ni kama
Unapotegua bomu kuna mambo haya.
kivipi sasa? Mawili.
Aidha ufanikiwe au likulipukie.
Hiyo ndo nimeanza kukuelewa sasa.
Umeelewa sio? Na mnasemaga kupasha nini kiporo?
Kupasha kiporo ndio.
Aliondoka vipi? Na kwa nini aliondoka kwako? Watu siku hizi kwenye mahusiano wamekosa kinyaa.
Okay.
Unajua tunafanya vitu vingi sana tunapokuwa kwenye mapenzi. Hata tendo lenyewe tunavyolishiriki sasa hivi, ndio maana nakwambia kufanya mapenzi ni nini? Ni uchafu.
Uchafu, yes.
Sasa nilikuwa nafanya mimi na wewe tumeachana, mwaka umepita. Ulikwenda sijui umekutana na kina nani na kina nani na kina nani sijui.
Sijui.
Unarudi tena. Hizo hizo lips nizikisi mimi.
Kwani si mtu anaoga anapiga mswaki, Onesmo?
Au sio? Sio mimi. Mimi siwezi kumrudia ex wangu hata aje hapa na familia na ukoo na malaika wamfuate nyuma na wanasheria wake wazungumze kina Kibatala kina Matata wakae pale wanichinje tu kwa sababu ni uchafu.
Na wanasheria wake wakubwa. Huwezi kukubali.
Alafu ex anaweza akarudi kwako akakuua kabisa, na ex anaweza akarudi kwako akawa bora kabisa.
Okay. Acha bwana.
Kwa hiyo sasa ndio maana nikakwambia ni kama kutegua nini? Bomu.
Kutegua bomu.
Kwa sababu au upone.
Ufe Au pole.
Ulitegue, uliweke pembeni, njia iwe nyeupe upite.
Au likumalize.
Sasa watu wengi sasa hivi ukiangalia wamerudi nyuma kwa sababu ya maex wao.
Okay.
Mimi nishakuwa na ushuhuda wa baadhi ya mastaa wa kike. Mtu anakupigia direct, anaona Onesmo, uko sehemu nzuri tuongee. Anakuelezea ex wake alichomfanya. Lakini wakati ex anakuja, ex alikuwa anaenda hadi msikitini anamwambia mpenzi wangu Ijumaa tuwahi msikitini.
Okay.
Lakini anakuja kumpiga tukio afu anamwambia nilikuwa nafanya hivi tumalizane.
Ah, alipe kisasi.
Kwa hiyo bahati mbaya Mungu akutupa kioo kwenye nafsi hapa.
Utizama namna gani mtu anawaza.
Na hapa unajua sasa hivi hapa tungepewa kioo kwenye hapa hivi kichwani kwenye ubongo wa kufikiria, na hapa tungekimbiana.
Na kwenye nafsi sana.
Usikute hapa mdau unafikiria kunitia bonge ya kibao. Kwa hiyo mimi nikiangalia naona yeye anapigwa kibao nakimbia.
Ah, mbona unakimbia?
Wewe unaona niona nataka kukimbia. Kwa hiyo hapa hapa anakuwa mtafaruku.
Okay.
Sasa Mungu aligundua akaficha. Kwa hiyo anaporudi kwako ex kwenye maisha yako, hujui amekuja kwa gia ipi. Kuna ex anakuja kwa nia nzuri kabisa kwamba tuyamalize kweli na tubu, na anakuwa mtu bora na mpaka mnaoana hutaona arudie tena. Na nikukumbushe, mtu kama anakupenda kwa dhati, hata mkigombana hawezi kutamka tuachane.
Okay.
Lakini kama umegombana na mtu akaamua kuondoka kabisa, hautakiwi kumrudia.
Sasa Onesmo hapo hapo. Kuna mtu aliniomba ushauri jana, lakini kwa sijapata muda wa kumjibu. Sasa hapa nataka kwa faida yake umweleze. Naambia yuko na mpenzi wake. Kila wakigombana, wakikosana kidogo tu, mwanamke anataka waachane. Yaani neno tuachane limekuwa frequent sana. Yaani lazima aseme tuachane.
Hapo hamna mapenzi.
Okay.
Kuna kitu mwanamke anakitafuta.
Kwa mwanaume.
Mwanamke, yani narudia kukwambia, kuna wanaume hatutishiwagi. Mimi hata mke wangu nilimwambia, yani wewe uje kuniambia tuachane, yani hujamani tuacha ni huyo, na sichukui chochote nyumbani.
Naondoka.
Sasa una mtoto unalea, taondoka mimi na vitambulisho vyangu vya kazi, kadi ya ATM. Mimi mke wangu nilimpa kadi yangu ya ATM inayoingia mshahara,
Okay. Najua namba ya siri kabisa.
kila kitu. Mimi nikipata hela zote nampelekea mke wangu.
Eh?
Hey,
Yaani lazima unampelekea mke wako?
nampelekea mke wangu na nina maendeleo kwa sababu ya mke wangu.
Ah, lakini kwa sababu unamwamini na ana uwezo.
Na tumejengana, nitaenda tutazungumza kitu.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke akikupenda hamna kitu atakiogopa kama kuachana.
Ndio. Ndio.
Na ukiona mwanamke anakwambia tuachane kidogo, tuachane, ana sehemu ameegemea. Kwa hiyo haogopi kukupoteza.
Okay.
Hata kama mwanamke achanganyikiwe vipi, awe na hasira vipi. Kuna tabia almost 13 mwanamke akiwa na hasira wanazionyesha. Lakini ukiona anatamka tuachane, kuna sehemu ameiegemea.
Ameegemea. Kwamba akitoka hapa
Yaani anajua hata ukimwambia serious atakuzuga kwa kuomba msamaha siku mbili, lakini huko anakucheka moyoni.
anamaanisha. Okay.
Kwa hiyo huyu mwanamke jamaa inabidi amwambie okay, tupeane distance. Tiba hicho kitu ni distance. Mama, mimi nikwambie, naona sasa tena anatakiwa amue siku ambayo hawana ugomvi kabisa.
Kaa huku, kaa huku.
Amwambie mimi nimeona hapa kuna vitu bado hatujafahamiana. Hemu huu mwezi uwe huku, mimi niwe huku. Nitakuwa nakupigia simu mara moja moja.
Tufahamiane zaidi.
Pale sasa ndo utaona.
Okay.
Utashangaa mwanamke ndo. Mimi na mwanamume mmoja aliniambia, ni mshikaji wangu, aliniambia kwamba Onesmo, mimi mwanamke wangu nampa kila kitu, lakini kila siku ana hasira. Nikamwambia unapozungumza mwanaume, unapozungumza kumpa kila kitu mwanamke, mwanaume hatoagi kila kitu kwa mwanamke.
Okay.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa ukivifanya mwanamke asisimuke. Kwanza wanawake mtambue, mwanaume muongo muongo, naye anakuambia nakupenda, nakupenda nyingi.
Usitoe
Mke wangu, mke wangu nyingi, sijui afu mpo kwenye mahusiano, mke wangu nyingi, sijui nini.
hizo pale, hamna mtu.
Yule ana nini defensive mechanism ya mapenzi. Pale kuna vitu vyake anavificha usijue.
Usijue.
Sasa jamaa alivyonieleza namna ambavyo anakuwa na hasira na mwanamke yule, anamwambia nimempa kila kitu. Nilichokuja kugundua, yule mwanamke alimpenda mshikaji kwa sababu mshikaji alikuwa na gari.
Okay.
Kumbe ile gari halikuwa lake, ilikuwa la familia. Sasa lilivyoondoka, mwanamke akawa anatafuta sababu ya kuondokea.
Ya kuachana. Okay.
Sasa ataondokaje na mwanamke alisha Funga geto lake akamia kwa jamaa. Kwa hiyo ni mle ndani visa. Mwisho wa siku jamaa alichokuja kukifanya, aliona mambo yamemzidi, akamwachia geto.
Kila kitu. Ah, okay.
Mwanamke alimtumia tu message, nashukuru nilikuwa na shida na vitu vyangu kwa sababu uliniambiaga niviuze. Kwa hiyo hivi nimepata vyangu.
Yaani bado tu baada ya kutumia kauli fulani akagongelea msumari yani.
Kwamba turudi tuwazungumze.
Okay.
Lakini udhaifu ambao upo kwa wanaume, wanahisi kumueleza kila jambo mwanamke ndio kuonyesha mapenzi. Lakini mwanamke unatakiwa uwe selective vitu vya kufanya, vya kumwambia.
Nakumwambia.
Hata pesa. Mimi nakwambia nampa mke wangu pesa zote. Inawezekana nimepata milioni 10, nikapeleka 7 nyumbani.
Au hata tano.
3 nikaweka hapa mfukoni. Kwa sababu gani? Mwanamke ni mtu ambaye ana kazi. Sawa, ana kazi ila hapokei mshahara. Hajawahi kuwa, yani hajawahi kuwa, mwanamke wa kufiwa ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa na hela.
Hata awe na shilingi ngapi.
Hata awe na kazi ila hana hela mwanamke. Ila akiwa na shida zake hela anakuwa nayo.
Lakini shida ambazo zinakuhusu kwa asilimia fulani.
Brother, nikwambie kitu. Unaweza ukampa mwanamke wako 100,000 muda huu hapa. Ukashuka chini pale. Umetoa 100,000 uka huna hata shilingi 100. Ukashuka pale chini ukamwambia, da, nimeona hapa daladala itachelewesha. Naomba katika hii laki naomba 10,000 nichukue Bolt. Atakwambia sina hela nishatumia.
Sina hela bwana. Na umeiacha sasa hivi yani ulivyotoka.
Mpigie rafiki yako akuazime, sina hela. Sasa kitu ambacho namaanisha ni kwamba wanaume wengi sasa hivi na wanawake wengi inatakiwa tu tuna nidhamu ya kuheshimu hisia. Kivipi? Unajua mara nyingi anayependa ndio anaumia sana,
Sana. Sana.
na anayependwa huwa anamuona yule aliyempenda hana pa kwenda, kama kamuokota. Anachoambulia yule yule anayependa ni kutobolewa tobolewa moyo. Ndio tunakuja kuwatengeneza wale watu, amemchukua mpenzi wake kamtia mafuta ya petroli kamwasha, amechukua, wanatengenezwa na maumivu. Mwanamke amekupenda akainvest, na mapenzi yanaenda na investment, lakini investment pia zimegawanyika sehemu hizi.
Sehemu mbili.
Wanawake nawapa kodi. Ukitaka mwanaume akupe vizuri huduma zako, kuna mambo makubwa mawili tu: muheshimu, na kitandani mpe mapenzi kisawasawa.
Okay.
Wanawake wanalalamika, oh, mwanaume yani nikimwomba hela, jamani. Mpe penzi bila kipimo, usimkadirie, ajikadiria riziki tu, hutasikia na ukimheshimu, yani akawa anarizika kwenye tabia zako, akarizika na kitandani, hutakuwa na nguvu ya kuomba hela mwanamke, utakuwa unapewa.
Usimkadirie. Acha ajikadirie mwenyewe, amalize, atulie tayari. Mwenyewe tu anakupa, yes.
So mwanaume ni ameumbwa ni mfalme, lakini uwekezaji wa pili ni wa kihisia.
Hiyo ipo. Yeah.
Huo ndio uwekezaji mkubwa zaidi. Watu wengi tunawekeza hisia zetu kwa watu wasiotupenda. Tumewekeza hisia zetu kwa watu ambao wametutumia sisi daraja la kujiridhisha kwenye baadhi ya mambo yao. Wanaume wengi ndo tumekuwa tunawasababisha wanawake sasa hivi tuone wanawake wanapenda pesa, wanawake wana wanaume wengi. Lakini tumesahau sisi ndo tulianza kuwaharibu. Imagine kuna mwanamke mimi mwezi uliopita ananiambia, Onesmo, mara 100 ni date na mume wa mtu, nijue nipo mimi na mkewe, kuliko alitumia jina baya, hawa wanakuwepo hawa. Amedate na mwanaume miaka 7. Yule mwanaume mwanamke ndo amemsaidia kusoma. Mwanamke kazaliwa kwao, familia ya kishua, kamsaidia kusoma. Jamaa akaajiriwa sekta ya serikali, mwalimu. Jamaa akaanza movement, nenda Iringa, nenda Iringa, nenda Njombe, nenda Njombe. Kuna nini? Kuna mambo nafuatilia, kuna mambo nafuatilia. Mwisho wa siku mwanamke akaona okay. Kwa sababu niliomba Mungu apate kazi. Na huyu si mume wangu.
Sawa, haina shida.
Atakuwa mume wangu baadaye, hapo hawajaoana bado. Hamna nini? Na shida. Siku ya siku yule dada amesema nimekaa zangu, shoga zangu wananifuata. Bwana kwema, fulani yuko wapi? Ameenda Njombe kikazi. Basi una moyo? Ndio. Wanamuingiza Insta live jamaa nao. Imagine mwanamume kakaa na mshikaji na msichana miaka 7, kasomeshwa, anaenda kuoa mtu mwingine.
Kasomeshwa, tafutiwa kazi.
Na mtu mwingine.
Leo hii huyo ukimkuta anaokota makopo barabarani,
Hawezi kumshangaa. Utasema karogwa kweli?
wanaume wenzangu tunarogwa kwa sababu tunawaumiza wanawake. Sasa yule dada alipitia maumivu makali sana, ndio sababu ya yeye kunitafuta.
Kweli.
Nikamwambia, kwani huyu tangu umeanza kumsomesha ulilala njaa? Hapana. Kwa hiyo ona ni kama vile ni hela uliweka, mtu kaiba.
Of course.
Sio kila unayemsaidia kwenye maisha yako unategemea kulipe wema.
Hata payback, yeah.
Hapana. Kuna watu hapo kwa ajili ya kumsaidia kuumize.
Okay.
Na mara nyingi wanaotuua ni wale tunawafanyia, tunawasaidia.
Tunawafahamu na tunawasaidia.
Sasa yule dada nilivyoongea naye vile aliniambia okay, it's okay, lakini mimi natafuta mume ni wa mtu.
Mume wa mtu. Najua tutakuwa wawili tu.
Baada ya muda imeenda, mimi sikumwambia hapana au ndio. Lakini ona huyu msichana ametengenezwa na nani? Na mwanaume.
Wanaume.
Sasa anaenda kwa mwanamke msichana mwenzie, ambapo sasa wanaume na sisi tunaenda kusimama kwenye hoja, unajua sisi kuwa nao mpaka wanne, ni kawaida bwana. Lakini unao tena wanne, unaenda kutafuta wawili tena nje.
Wata nje.
Hao wanne wakija kuwajua wawili nje tena, wanatengeneza kisa ambacho wanakushatua ukija kwenda kuwavuruga hao wawili, wanachukia tena. Wanawachukia wanaume wengine. Kwa hiyo sasa wanawake wanaambukizana ile tabia, mwisho wa siku tunakuwa na wanawake ambao wana ukatili sana kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini kwa sababu wanaume wengi tunawaumiza. So katika cycle hii ya uwekezaji wa mapenzi, tulinde sana uwekezaji wa kihisia kuliko chochote. Yaani mimi nakwambia, jiulize, kuna wanawake wa matajiri wanachepuka.
Yeah, kweli.
Kwa nini? Yaani kuna ile mtu anaamini kwamba nikishampa mwanamke pesa nimemaliza nini? Kila kitu.
Nimemaliza kila kitu.
Hapana. Mwanamke ana mahitaji matano basically.
Okay.
Mwanamke la kwanza kabisa, achana na yote, mwanamke anapenda kubembelezwa.
Okay.
Mwanamke anapenda mwanaume ambaye anamwambia baby come on. Sio hivyo mpenzi wangu. Mkaa hapa nikwambie.
Sasa mbona kama kuna vijana wengi hapa watakwama.
Umenuna nini? Umenuna nini? Subiri sasa tunaenda huko. Umenuna nini? Njoo mama. Mimi hivi na hivi, basi mke wangu au mpenzi wangu bwana, I'm so sorry. Nimekuudhi sana. Hicho cha kwanza. Cha pili, mwanamke anahitaji mwanaume atakayemfanya yeye ajisikie anapendwa.
Okay.
Yaani kubembelezwa ni kwingine, kujisikia anapendwa ni ile kuwa first priority.
Ni kitu kingine pia.
Yaani kabla, unajua kabla sijamwambia mama hichi kitu, hebu ngoja baby tukae tuzungumze hivi. Yaani hapo akikushauri afu akamwambia ushauri wako maana anaona yes.
Na kwamba hadi bi mkubwa wake amsikiliza, anasikiliza mimi.
Yeah.
Noma.
Unaenda naye sehemu, shemeji yenu, yani anaona. Lakini mwanamke anahitaji kusikilizwa hata akiongea upuuzi. Mimi nimeoa. Nilikuwa namchekesha rafiki yangu Chris. Yaani mke wangu anaweza akaja ana story ya mtu ambaye simjui. Saa 8 usiku mimi narudi kazini. Ataambia, sikiliza, sikiliza. 1 2 3. Umelala na kufunjua hivi macho. Sikiliza namalizia.
Watu hata huwajui.
Unafurahia. Amka hivi. Hapo mimi nimefurahi. Alafu mume wangu yani, tampiga picha kesho nitakuletea utamwona. Yaani hapo nafsi yake imezika. Anaweza kama amepata kitu anaambia yani hivyo anakuja na kwa anahitaji hichi kitu kusikilizwa hata kama anaongea utumbo aina gani.
Au hata kagomana marafiki zake huwajui. Okay.
Msikilize mwanamke.
Usimdharau.
Na ndio maana tunawalaumu sana sijui bodaboda, sijui watu gani walinzi. Care anaopewa mwanamke na bodaboda, wewe utoi.
Wewe utoi. Wewe unatoa pesa tu.
Care anaopewa mwanamke na bodaboda. Cha nne, mwanamke anahitaji kujaliwa kihisia, financial, yani anahitaji hicho kitu. Cha mwisho ni cha kwanza, mwanamke anahitaji penzi na muda. Hapa ndo kwenye, kwa sababu wewe mnaweza mkatenga I love you kwenye sahani mkala,
Haiwezekani.
unatakiwa utafute pesa, lakini wakati unatoka kutafuta pesa na yeye anasema kwa nini huna time na mimi, utafanyaje? Utajigawa?
Nahitaji kubalance hivi vitu sasa.
Utaji kubalance hivi vitu. Sasa tunafeli wapi?
Wanaume wengi hatutaki kuonyesha wanawake zetu tunachokifanya, kuwashirikisha. Mimi leo hii mke wangu baada ya kuona anaona huyu jamaa ikifika hivi anakuwa simu ashiki na nini, nikamchukua nikampeleka ofisini. Nikamwambia mama, simu tunaiona hapa subiri.
Unaona anachokifanya hapo?
Nikamwambia subiri. Yeye mwenyewe akaniambia baba, nisamee.
Nikubali.
Kwa ikifika tu saa 2 ananiambia baba, mimi nalala.
Anajua kabisa mimi siwezi kutafuta.
Ukimaliza utanipigia. Kwa hiyo leo hii atanisumbua vipi? Sasa mshirikishe ili ana kabisa anajua schedule, mume wangu anakuwa busy au mpenzi wangu anakuwa busy mpaka muda huu. Mkumbuke baby, yani hamna kitu mwanamke akishajua wewe uko busy alafu unaweza kumpigia simu akamwambia baby uko vizuri hapo? Yeah, basi poa. Hivyo ni vitu basically. Vipo vingi sana. Yeah.
Onesmo, kuna msemo mtaani kwa vijana. Watoto 2000 wanajua mapenzi sana. Sasa anataka ukompare hawa Gen Z na hawa magari ya Mjerumani hawa. Wewe karata yako unaitupa wapi hapo?
Kwanza mapenzi hayana fundi na hayana mjuaji na hayana kizazi.
Okay. Na hana kizazi pia. Okay.
Mapenzi ni watu.
Wawili.
Kwani mapenzi ni nini? Yaani shida inayokuwepo sisi tukisikia mapenzi mnapata mtu ukifumba kitandani.
Watu wanakimbilia.
Mapenzi mtu anakimbia kitandani. Mapenzi mtu, yaani mapenzi ni dude kubwa ambalo halielezeki.
Yes.
Sisi tunazungumzia mahusiano kila siku. Lakini always mimi huwa namchekesha mke wangu, namwambia ndugu yangu, najitahidi katika ninavyovizungumza 10, 8 au 9. Wewe ukiulizwa useme kweli huwa anafanya.
Ni kweli wanafanya. Yes.
Waga anakuomba msamaha kikuzi. Ndio. Waga anaambia watu ukiamka asubuhi mpige busu mke wako, anakubusu. Ndio. Sasa ukimwambia mtu kuhusu mapenzi, anaambia mwana yule fundi. Zungumzia, si hatujazungumzia kufanya mapenzi. Sasa watu hawa sijui watoto 2000, watoto 2000 wengi mimi naona wamefyatuka.
Okay.
Wanisamee, si watukani, wamefyatuka. Kwa sababu kwa nini sasa hivi ndo kizazi cha kukataa kuoa kimekuwepo kingi?
Yaani wamevurugika akili kwa ufupi. Of course.
Kama una akili, wanaume wenye akili timamu wengi wanaoa.
Yeah, lazima mtu
Na wanawake wenye akili timamu wengi wanaolewa.
wanaolewa. Lakini sasa hivi hamna.
Lakini sasa hivi kumekuwa kuna kashauri cha kijinga cha hao wanaojiita watoto wa 2000. Ndoa utumwa. Wewe umekamata mjinga mwenzio huko, sijui mpumbavu mwenzako. Mkazania kwamba mkakusanya.
Mmetumikishana wewe. Mnaona ndoa utumwa tena.
Wewe ndio ulikamata mpumbavu.
Okay.
Na siku zote mtu anayepitia mahusiano ya hovyo hawezi kutoa ushauri wa maana kwenye mahusiano. Mimi siwezi, mimi leo hii wewe unanijua nilivyokuwa mwembamba. Lakini baada ya kuoa, nyinyi tukionana mnaniambiaje?
Ni sahihi, umebadilika kaka.
Ndoa nzuri. Lakini ni kwamba mimi na yule mwenzangu hatukuanzia hapo.
Tokea chini mmepita vitu vingi sana.
Huko, yani leo hii, yani kuna kodi ukimpa anakuambia huyo Onesmo, huyo sio Onesmo, hapa umemsingizia, hapa ndio.
Okay.
Sasa leo hii hawa watoto wanajiita wa mwaka 2000. Kwanza ndio wao wamekuja kuyafanya mapenzi ya biashara. Siku hizi watu wanauziana tu.
Okay.
Sasa hivi hadi kuna hii mitandao ya kutafuta wanawake. Utamkuta mtu wa mwaka 95, wa 90 kwenda juu kule.
Huwezi kumkuta. Utakuta 2002 hapo, 2001.
Jamaa wangu mmoja mimi alishaye kuoda mtu, anafika pale akaangalia kama Mungu wangu si mtoto wangu huyu. Alafu kenyewe kanajiamini mimi nakuweza. Sasa ndio mnasema watoto wenu wa 2000. Sasa ni mtu huyu au ni jini? Jamaa alibidi amlipe hela afu aende.
Aondoke.
Nikamwambia unaona?
Okay.
Kwa watoto wa 2000 wengi wamejazana ujinga kuhusu mapenzi.
Matatizo. Okay.
Ndio maana wengi wanaingia kwenye toxic relationship. Kivipi? Kwamba wewe unaingia kwenye mahusiano, haujui yanahusiana na nini. Yaani ni kama vile mmeingia kwenye chumba, mnajua hapa ni Manara TV. So what next? Ukifika unamwambia mwenzako, vipi? Anambia wewe ndio uliniambia tuje. Mimi najua unajua huku tunafanya. Yaani hawana ufahamu kuhusu maana halisi ya neno mapenzi. Sorry for saying this, kwamba wanawake au wasichana au wanaume wavulana wa miaka hii 2000 wengi tu ni wanafanya ufuska, sio mapenzi.
Okay. Okay.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kama mtu anakuwa kweli ameamua kuwa serious na mahusiano ya kimapenzi, tungeona ndoa nyingi.
Sahihi.
Lakini sasa hivi tuna kizazi kikubwa kinachosema ndoa ni nini? Ni mbaya. Ndoa ni nini? Ni utumwa. Poor mentality.
Wewe na mume mwenzako ndo wahovyo. Lakini watu sasa hivi wenye akili zao timamu wanaangalia, hamna mtu ambaye mkamilifu. Sio wenyewe tu tunaongea mahusiano, tunakwaza wake zetu, wengine wanakwaza waume zao, lakini tunarudi kuangalia nimeanguka wapi, nimeanguka hapa.
Sahihi.
Mke wangu, mpenzi wangu, nisamee.
Mama twende.
Unaamka unaenda. Lakini sasa hivi anakwambia mimi nimuombe msamaha yule. Atajua mwenyewe, wanaume wako wengi, wanawake wako wengi.
Okay.
Sasa leo hii unadhani wewe atakuwa mke wa aina gani?
Kwa ufupi biashara imetawala.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Unakutana na mtu Jumatatu ananuka pombe. Ana hangover, vinavuta shisha viwanawake vya siku hizi, anavuta shisha, anatoa ya moshi huu, pua hii baba.
Na viwigi vyao vile basi
Na viwigi vile wigi kama helmet, yani ikianguka inatoa mlio. Unakuta mwanaume sasa hivi mwanaume mimi juzi nampa dogo moja kazi, anambia mwanangu brother na ile jua mwanangu. Kaambia nakupa kazi unaogopa jua.
Jua tena.
Kinachofuatia nini hapa mjini?
Kulelewa.
Sio kulelewa, sasa hivi kuna vitu vingi vinafanyika.
Of course, yeah.
Sasa leo hii mwanaume huyo ndo atakuwa baba, lakini mimi sasa hivi movement zangu yani ni hivi tata tata, kwa sababu naangalia na majukumu. Sitakuwa na mtoto mmoja tu, watakuja wengine na mtoto wa watu, mke wangu. Sasa hivi wengi wanataka vitu vije tu vyenyewe. Ndio maana sasa hivi kuna michezo mibaya mingi hata kwa watoto wa kiume. Sasa hivi kumlea mtoto wa kiume ni kazi sana kuliko kumlea mtoto wa kike.
Yes. Yes. Ni kweli.
Lakini ndio hao wanapumbazana ujinga, watoto wa mwaka 2000.
2000.
Kizazi chetu sisi ndio kilikuwa cha mwisho cha watu wa 90.
Watu timamu.
Watu wa 90 sisi tulikuwa watu wa mwisho.
Hawa sasa.
Sasa waliokuja, mimi nikuchekeshe kitu. Siku moja kuna dogo moja akanitumia message, brother kwema? Nikamwambia kwema. Na shida ya laki, nadaiwa hela ya umeme sijui na nini. Nikamwambia sawa, ila sina sasa hivi, nitakupa nikipata. Tumekaa tutapiga story. Naona status wamebia, yani pa kijani pale. Huyu ndo alikuwa ananiambia ana shida ya hela ya umeme. Na hii vipi?
Hii kijani vipi tena?
Yaani pesa makaratasi sijui nini.
Caption zao sasa hizo.
Nikasema na sasa atafurahi.
Tumia pesa zako zikuzoee.
Asubuhi ananipigia simu ananiomba hela. Nikamwambia sasa kwenye zile bia si ungekata pale hela ya umeme brother.
Asa hela umeme ya kazi gani tena?
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna wavulana wengi kuliko wanaume.
Okay.
Kunakuwa kuna wasichana wengi kuliko wanawake.
Wana.
Na ubaya zaidi wanachopumbazana ni kusema kwamba maisha ni mara moja. Leo hii inakupa uhakika. Kuna watu hawa ma celebrity tunaona wanatamani siku zirudi nyuma, kwa sababu hawezi kupata wake wa maana, hawezi kupata waume wa maana kutokana na namna walivyoishi enzi za wasichana.
Nyuma.
Walikuwa na picha za uchi,
Mashisha, mapombe, mapicha.
manini. Leo hii unampeleka eti huyu shemeji yenu, watu wanakutaka wakupige na wanajutia.
Ndio huyu. Kitu anachukua simu yake anakuonesha.
Ndio maana sasa hivi watu wengi akili zao zimekuwa zinafyatuka kwa sababu mtu ana depression, anatamani kuolewa.
Lakini
Hebu muone Wolper sasa hivi anavyoenjoy maisha yake ya kuwa mama. Auntie Ezekiel. Nandi huyo hapo. Na pesa zake hajachanganyikiwa. Lakini kuna watu yani mtu hana hata mia, nikichaa nikachanganyikiwa. Sitaki ndoa mimi, sitaki. Wewe umechanganyikiwa peke yako.
nataka nini?
Na hapo mwisho wa siku akishafikia muda ndio unaenda kumsumbua Mwamposa kule Kawe, na kujikuta wanapeleka majina ya watu kule kuyaombea na nini.
Kawe. Anapeleka zipu.
Kumbe unapeleka zipu za suruali, kumbe na hizi thanks God hizi za siku hizi, hizi thanks God hizi za siku hizi ni za uongo.
Kabisa. Watu wamepangwa michongo.
Yaani wengi wanaenda kule, wanaenda kwa waganga, wataenda kuroga hivi. Na mimi niwaambie wanawake au wanaume, hizo dawa za mapenzi hazifanyi kazi. Sana sana zitageuka. Unaenda kumroga mtu akupende, matokeo yake ndio unaenda kumpenda hadi unataka kujiua kwa ajili yake. Yeah.
Tatizo hilo. Bwana Onesmo, mimi tumeongea vitu vingi sana, sana sana sana. Lakini nataka uzungumze na wanawake ambao na wanaume pia ambao wameyakatia tamaa mapenzi. Yaani wamefikia hatua ambayo mtu kasema mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano na mtu yeyote, bora nibaki tu hivi hivi nilivyo.
Mimi kitu ambacho kipo wazi, kama bado uko hai, usijikatie tamaa, sio kwenye mapenzi, kwenye kitu chochote.
Okay.
Na kitu chochote kinapokuja kwako kichukulie positive. Umeachwa, stay positive. Umeachika, stay positive.
Positive.
Kwa sababu gani? Ukianza kufikiria Fresh. Yaani iko hivi kwamba ukianza kufikiria nilikuwa nampa laki, nilikuwa nampa 200,000, nilikuwa nampa sijui nini, nilikuwa nampa nini, ameniacha, au da, muda huu alikuwa ananibusu, muda huu alikuwa, utaumia. Ukiona mtu amekuacha kwenye mahusiano, jua hakutakiwa kuwa na wewe kwenye maisha yako.
Okay.
Mungu amemtoa. Yaani ukimwona mtu kaondoka kwenye maisha yako, tuachane. Usianze kutafuta sababu, kwa nini umeniacha, sijui tusuluhishe. Huyo mtu Mungu amemtoa kwenye maisha yako. Na usikute angekuua. Kwa hiyo wewe ambaye umeachana na mtu sasa hivi na una uhakika amekuonea, mwache aende. Kwa sababu haujafa, bado unaishi. Kuna mtu anajua thamani yako, yupo atakuja, hataweza kukufanya utoe machozi hata siku moja. Kuna mtu ambaye anatamani wewe muda huu akupe furaha ambayo hukuwahi kutegemea utaipata. Na kuna mtu ambaye anakuona wewe hiyo thamani yako, unafaa kuwa mume wake, tena mume bora zaidi, au mke wake, mke bora zaidi.
Okay.
Na wewe unayemwacha mwenzako bila sababu, au unayeamua kumwacha mwenzako tu kwa sababu labda ulikuwa unajua ukienda kwake utapata pesa, utapata kitu gani. Mimi nakwambia hivi vitu vinageuka. Iko siku utalia na utamkumbuka, lakini tayari utakuwa umeshachelewa.
Okay.
Sasa usije ukamwona anayekupenda kwamba hana pa kwenda, au anayekupenda kwamba yeye ni punguani. Amekupa nafasi ya kipekee katika wengi. Sasa endapo ukamchukulia yeye ni mtu tu wa kawaida, akiona imetosha, na mtu anayependa akichoka, brother, hata iweje. Tena bora hata sisi wanaume, mwanamke akikwambia amekuchoka, brother, shetani mwenyewe anakaa pembeni.
Ajiulize hiki kitu gani hiki?
Yaani mwanamke akikuchoka anaweza akakufanyia kitu cha ajabu ukashindwa pa kuelewa.
Okay.
Usilazimishe mapenzi, yameisha, yameisha.
Maisha.
Usilazimishe kupendwa, amekuchoka, mwambie asante. Kwa sababu unapoendelea kuyalazimisha ndio anakutafutia engo nzuri ya kukukandamiza na kukuumiza zaidi.
Okay.
Lakini mimi niwaambie wanawake au wasichana wanaoumizwa na mahusiano sasa hivi, tafuta pesa. Mwanamke kama hauna pesa za kwako mwenyewe, usijiingize kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Utatumika.
Utatumika, utanyanyasika. Leo hii mimi nilishakuzungumza hichi kitu. Mwanamke usiwe kama huna pesa, mwanamke achana na mambo ya mapenzi, tafuta pesa.
Okay.
Leo hii wanawake wengi wanateseka au wanadharaulika huko mitaani kwa sababu gani? Anakuwa hana pesa, anapata mwanaume anaye uwezo wa kumlipia chumba. Leo yule mwanaume anaweza akaamua amfanye anavyotaka,
Yeah. Kwa sababu tuka amelipia kodi
akamlipia kodi. Nishashuhudia mara kibao wasichana wanafukuzwa, wanaondoka na mkoba tu, wananyanyaswa kwa sababu ya kodi tu. Lakini leo hii tafuta hata shilingi 100, panga chumba ambacho unaweza kulipa kodi, tandika hata mkeka chini, anza maisha yako mwenyewe.
mwenyewe.
Mwanaume akija akikwambia toka hapo njoo kwangu, mwambie hapana.
Wewe lete hapa.
Mimi utakuja kwangu na mimi nitakuja kwako.
Nitakuja kwako.
Hapa siwezi kupaachia. Usinilipie kodi, nitalipa mwenyewe.
Okay.
Uondoe manyanyaso. Na mwanamume usijiingize kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana pesa. Hii kodi nawapa wanaume wenzangu.
Hii sasa kwa wote. Mwanamke asiingie kwenye mahusiano kama hana pesa.
Nimemalizana nao. Na mwanaume usiingie kwenye mahusiano na mwanamke
Na mwanamke ambaye hana pesa.
kwa sababu yatakuwa ni usumbufu, sio mapenzi.
Okay. Inaweza kuwa
Sina maana pesa za kumlea mwanamume, hapana.
kuna mtu anaweza kuwa ATM hapa.
Nikwambie kitu. Una mwanamke ambaye hana uwezo wa kujinunulia hata bando. Wewe ni mwanamke.
Ah, huyo sio mwanamke.
Una mwanamke ambaye umekwama hata 10,000 ya kukutumia uchukue pikipiki hana.
Hata vocha huna?
Wewe ni mwanamke. Ni msaidizi.
Ah, hawezi kuwa msaidizi.
Sasa wewe mwanaume, hakikisha mwanamke unayempata anajiweza, hata ana uwezo wa kununua nguo yake ya ndani. Hatumaanishi wewe mwanaume ni provider. Usiende ukaegemea kule kwamba eti hivyo Onesmo alisema. Hapana. Maana yake ni kwamba anapokuwa na pesa zake. Kwanza mwanamke mwenye pesa ndo ana mapenzi ya kweli, unajua.
Na ni kweli, yes.
Sasa hivi nakupenda nyingi zinaangalia uzito wa pochi yako.
Kama pochi yako kidogo, weight yake ndogo,
Sisi wewe utaisikia kwenye bomba. Nakupenda, mtu anakupenda.
lakini mijicho hivyo.
Unafungua gari.
Basi una gari, una kibodaboda, utakuwa unaniwaisha kwenye mishe zangu basi.
Kwa sababu kwa hiyo mwanamke akishakuwa na pesa zake, Kwanza hawezi akaanza kununa eti kwa sababu hujamtumia bando.
Una. Yani kweli, ni sahihi.
Hawezi kuanza kununa sijui hujampa nini. Atakuwa yeye mwenyewe anakushirikisha kwenye mipango.
Tufanye hiki
Alafu pia wewe mwenyewe utakuwa na mwanaume ili uendelee ukiwa na mwanamke mwenye pesa, kama unajitambua itakulazimu utafute pesa nyingi zaidi yake.
zaidi yake.
Kwa hiyo atakuwa ni booster kwako. Kwa hiyo yani kuna namna fulani. Lakini ukiwa mwanaume mpumbavu ndio utakuwa mwanaume kwa sababu umeshamuona mwanamke ana kazi, ati ndio ufanye majukumu yako. Ndugu yangu, mwanamke akishakuona hivi atakutafutia mwenzako alafu utakuja kulia.
Okay.
Mimi yangu ni hayo tu machache.
Basi mtazamaji wa Love Disaster, tumekuwa na wakati mzuri sana na Onesmo. Nadhani kuna kitu kikubwa utakuwa umejifunza. So in Love Disaster, tukutane kwenye episode ijayo.
Nitakuja tena.
Karibu.